Hii ni Ngosha TV. Leo tutaenda kuangalia sehemu ya 12 ya mwendelezo wa kazi ya mti wa mlonge. Tuliweza kujifunza mambo mbalimbali ya kazi ya mti wa mlonge. Tuliweza kujifunza namna ya kuandaa mchanganyiko maalum kwa dawa lishe. Tuliweza kujifunza namna ya kutumia unga wa majani wa mlonge. Tuliweza kuangalia viwango vya virutubisho vya mlonge ukiwa mbichi na mkavu, na mlonge kama tiba ya magonjwa mbalimbali. Pia tuliweza kuangalia matumizi ya mbegu, maua, mizizi na magome ya mti wa mlonge. Pia tuliweza kuangalia kujifunza kuhusu juisi iliyotengenezwa na majani ya mlonge. Leo tutaenda kuangalia mlonge sio tu kwamba una virutubisho vyote vya shambani, pia huweza kutunza nguvu ya ardhi iliyopotea kutokana na matumizi mabaya ya mbolea ya kemikali, ambayo ukilizoesha shamba kwa muda mrefu na wakati mwaka utakaokosa ukalima bila mbolea, utapoteza uasili wote na mazao yako, hautapata mazao ya kutosha, maana shamba lako litakuwa limezoea mbolea za kemikali. Ila mlonge huweza kutunza shamba lako kwa muda mrefu bila kuliathiri kwa kemikali, maana yenyewe haina kemiko. Iwapo una miti ya kutosha ya mlonge, kuna wataalamu wa kutengeneza nishati ya umeme nafuu kwa mfumo wa biogas ambao utatumia kwa muda mrefu. Mlonge, ndugu mtazamaji, una maajabu sana huu mti. Endelea kufuatilia maendelezo ya kazi ya mti wa mlonge hapa Ngosha TV, kipindi kinacho kukuhabarisha matumizi mbalimbali ya miti ya asili na tiba zake, ufugaji na pia kilimo. Yapo mambo mbalimbali utakayojifunza kupitia Ngosha TV. Usisahau kubofya kitufe chekundu hapo chini ya simu yako kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ndani ya Ngosha TV. Hii ni Ngosha TV.